Kwamba wana wasiwasi na huyu jamaa, inawezekana anaweza akawavamia.
Kwamba Putin anaweza siku moja akaja akawaletea shida. Vladimir Putin anaweza akawaletea matatizo baadaye.
Ndio kwamba wanajiandaa sasa na kikosi cha wanajeshi 20,000.
Inabidi wajiandae sasa hivi kufanya mazoezi.
Sasa wao wanajiandaa wakati mwenzio ameshamaliza hii.
Yaani kama Umoja wa Ulaya na Marekani wanafanya mazoezi sasa hivi,
Ndio,
maana yake ni kwamba wanaendelea kufanya makosa yale ambayo walifanya mara ya kwanza na wanaendelea kuyafanya,
ndio,
kwa sababu Vladimir Putin wanasema is a man of principle, ni mtu ambaye anafanya kile anachokiongea, anafanya kile ambacho anakiamini.
ni kweli, ndio,
Akizungumza, akiwaonya, basi mfuate alichowaonya, msipofuata basi matokeo yake ni makubwa sana.
ndio, ni kweli,
Akisema acheni hivi, basi muache, msipoacha basi anafanya vile yeye alivyo. Yaani yeye Vladimir Putin anavyokuonya tayari ameshakutafutia adhabu.
ndio, ni kweli kabisa,
Yaani akionya adhabu ameshakutafutia tayari.
ndio,
Na anakuonya, anajua kabisa wewe anayekuonya anajua kabisa utafanya tu.
ndio, ndio,
Yaani mtu ambaye anakuonya angaye anajua wewe kwa akili zako utafanya tu, ndio mwisho wa siku mambo yanaenda ndivyo sivyo. Sasa mazoezi yao hawa yamekuwepo muda mrefu katika ratiba zao, wamekuwa wakipanga mazoezi muda mrefu sana.
ndio, ndio,
Ni taratibu zao, kila mwaka lazima NATO wafanye mazoezi. Ndio maana Elon Musk aliuliza akasema kwamba hivi NATO ina kazi gani? Kwa sababu NATO ilianzishwa kwa ajili ya kupambana na umoja wa Kisovieti, umoja wa Kisovieti miaka hiyo.
ndio,
Baada ya mwaka 1949 Umoja wa Ulaya wakaunda umoja wa kujihami almaarufu kama NATO.
ndio,
Lengo lao kubwa ni kumsakama ama kumtafuta Urusi kwa miaka hiyo.
ndio,
955 Urusi ama umoja wa Kisovieti, China, Poland na Urusi, mataifa mengine wakaunda umoja wao wa kujihami unaofahamika kama Warsaw Pact.
ndio,
Sasa Musk akawa anauliza, Warsaw Pact imeshakufa zamani sana, haipo mpaka sasa, haifanyi kazi. Urusi kabaki mwenyewe, mataifa yameparanganyika, wamefuata upande wa Marekani.
ndio,
Kazi ya NATO ni nini?
ndio,
Akawa anahoji Elon Musk. NATO ipo kwa ajili ya mataifa maskini,
ndio.
mataifa ambayo huenda hayana kitu.
Na sasa haya mataifa yetu ya Afrika haya
Haya mataifa yetu ya Afrika ambayo haya kina kajamba nani haya. Kwa kiibuka mtu mmoja mbishi mbishi kidogo akaibuka akatishia tishia usalama, basi NATO wanashangaa hapa.
ana msakama,
Wanamsakama. Lakini Vladimir Putin yeye yuko tofauti, kwa sababu yeye tayari ana jeshi ambao ni bora zaidi kuliko NATO.
ndio, ni kweli kabisa,
Yaani hata Umoja wa Ulaya wafanye mazoezi miaka 6 au miaka 10, hawezi kufikia ubora ambao jeshi la Urusi unao.
ndio,
Hawezi, hata wafanyeje bado. Inawabidi Umoja wa Ulaya waje na fikra mpya na mawazo mapya na mbinu mpya.
ndio,
Ndio maana mke wa marehemu nani yule, mke wa marehemu Navalny, yule mpinzani wa Urusi ambaye amefia gerezani yule, alikuwa anahutubia wazungu, ambaye nyie wazungu ni wapuuzi, nyie ni wajinga, tena mnaboa.
ndio, ndio,
Kumbuka alikuwa anazungumza mbele ya viongozi wa Umoja wa Ulaya, Munich hapo.
ndio,
Akawaambia nyie mkoje? Mbona nyie ni wajinga kiasi hiki? Vladimir Putin anafikiria zaidi, mnatakiwa mufikirie kuliko yeye.
ndio,
Yeye mtaka nyie muwaze kuliko yeye, lakini eti si mnakaa vikao mnamwekea vikwazo kwa Vladimir Putin, hivyo vikwazo vifui dafu. Mmeweka vikwazo na vikwazo. Je, Vladimir Putin ameanguka?
bado yupo,
Bado yupo. Mmefanya, mmeshika paka mali zake, bilioni 600 za Urusi mmezishikilia. Ameanguka?
Bado yupo. Akawaambia hapana, nyie watu mnaboa, mwatakiwa mufikirie zaidi kuliko anavyofikiria Vladimir Putin, kwa sababu Putin ni mtu ambaye anasimamia misimamo yake.
Ndio. Ndio.
Yaani akipanga hiki amepanga. Na nani huyu anaitwa huyu nani huyu? Nani anaitwa? Dmitry Medvedev aliwaambia Umoja wa Ulaya, mshukuruni sana Mwenyezi Mungu.
Rais mstaafu.
Akawaambia mshukuruni sana Mwenyezi Mungu kwa sababu Vladimir Putin ana kichwa ambacho kimetulia sana.
Ndio, yaani ni kama vile mchungaji yani.
Ametulia sana akili yake. Lakini ingekuwa ni mtu mwingine, Vladimir Putin angeshawafuta. Yaani mumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba Vladimir Putin ana kichwa ambacho angalau kimetulia, lakini angekuwa kiongozi mwingine. Kwa hiyo haya mazoezi yao wanaofanya hivyo vikosi wa jeshi 20 ni uchafu. Kikao cha mwisho walipanga, walikubaliana kwamba wapeleke vikosi vya NATO nchini Ukraine. Baadaye wakaanza, oh, haiwezekani, mimi napeleka, hatupeleki. Mimi wanaogopa wote. Kifupi, Urusi imeshindikana, haiwezekani. Na kuivamia Urusi hawawezi. Wanafanya mazoezi kujifurahisha kama sehemu yao ya mazoezi kila mwaka huwa wanafanya. Lakini Urusi mwenzao ashafanya mazoezi miaka 10 iliyopita. Mwenzao Urusi aishajiandaa na vita miaka 10 iliyopita.
Ndio.
Aishaandaa teknolojia ya kisasa zaidi miaka 10 iliyopita. Ashawasoma, anawafahamu udhaifu wao uko wapi. Sasa Vladimir Putin alishajiandaa kwa vita miaka mingi.
Ndio.
Alishazungumza kwamba hivi vita sisi tulishaanza vita tangu mwaka 2010. Tushajiandaa na vita tangu mwaka 2010. Na kinachowasumbua wazungu
Ndio.
uwanjani kule imeshindikana.
Kweli.
Ukraine kule ni aibu.
Aibu.
Kule Ukraine ni fedheha wanasema Waswahili.
Vijiji vinaendelea kusombwa.
Yaani vijiji vinasombwa, miji inasombwa, yani ni aibu kubwa. Sasa inabidi wakae vikao vyao kama wachawi, waendelee kumjadili Vladimir Putin.
Ndio.
Wakae vikao hata wakae vikao 1000
Kumridhisha Zelensky.
kumlizia Zelensky. Wanamdanganya.
Unamdanganya tu.
Kwa sababu kama wangetaka wamsaidie Zelensky, kwa nini wamemnyima ndege za kivita?
Ndio.
Kwa sababu Ukraine haina ndege za kivita.
Sana.
Hana ndege za kivita. Hakuna ndege ya kivita hata moja ya Ulaya ambayo iko pande ya Ukraine. Hakuna.
Sasa wanaogopa wakimpa anaenda kumshambulia Mrusi.
Maana mmoja wao wana madege ya kivita, wana mifumo ya ulinzi mikubwa tu.
Ndio.
Hatari, wana madude ya kutosha wanayo. Sasa wanataka Zelensky anashindaje vita dhidi ya Urusi angali hana silaha ambazo zinaweza angalau zikaribie uwezo wa Urusi, anashindaje vita? Kwa hiyo wazungu ni wanafiki, wanaogopa sana. Lakini hata hivyo mpaka sasa hivi ndugu yangu, hivi tunavyozungumza ni kwamba wamechanganyikiwa.
Ndio. Umechanganyikiwa.
Wamechanganyikiwa sana. Uchumi wao ndio huo tena, gesi ndio hiyo tena, chakula ndio tena. Yaani wamechanganyikiwa sana. Wamechanganyikiwa sana. Ukienda pa Uingereza, marafiki zangu hapo wananiambia kwamba Uingereza sasa hivi imeparanganyika, yani mabenki yanafungwa, yani hali ni ngumu vibaya mno. Lakini unashangaa Uingereza iko vitani Yemen huko.
Yemen.
Yeah, Uingereza anawasaka sana Wahouthi wa Yemen. Meli zinazamishwa kila siku.
Kila siku.
Kila siku Uingereza amejitoa, yuko vitani na Wahouthi wa Yemen. Mjerumani ukimtoa Marekani, ukatoa Uingereza, taifa linalofuata hapo kupambana na Urusi ni Mjerumani.
Ni Mjerumani.
Na Ujerumani wanajiandaa na vita dhidi ya Urusi.
Kazi kazi.
Ujerumani wanajiandaa na vita dhidi ya Urusi. Ila je, watamuweza?
Hawawezi.
Hawataweza, kwa sababu yule jamaa yuko mbele ya muda. Wanawezaje? Wanawezea wapi? Vita sio maneno. Vita sio maneno ndugu yangu. Kwa hiyo mpaka sasa ninavyozungumza ni hasira tu, ni makasiriko, wanahangaika kuna kule. Lakini nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Si wamesema wana mpango kupeleka NATO Ukraine.
Ndio.
Wakabisha kwamba tupeleke, haiwezekani. Nakwambia hivi, watapeleka.
Watapeleka, maana lazima wapeleke, yani mfamaji haishi kutapatapa.
Watapeleka kwa sababu hawawezi, yani itafika sehemu kama sio mwaka huu katikati, sawa?
Kama sio mwaka huu mwezi wa 6 wa 7, maana matokeo mengine makubwa tutapata mwezi wa 6 au mwezi wa 8. Matokeo makubwa, ushindi wa Vladimir Putin mwezi wa 6, mwezi wa 8. Ushindi wa Vladimir Putin utajidhihirisha tena. Sawa?
Kushindwa haiwezekani kama ameshikilia tena kijiti kwa mara nyingine,
Kwa mwezi Putin kila mwaka anachukua jimbo, kila mwaka anachukua jimbo, kila mwaka anachukua jimbo. Lakini wazungu mimi nakwambia hivi, usiwaamini sana. Wakisema wanapeleka.
wanapeleka.
Wakisema hawapeleki, ujue wanapeleka.
Ndio.
Wakisema hatupeleki, ujue wanapeleka. Ngoja mambo yawe magumu zaidi, watakaa kikao kingine tena, mmoja mmoja atapeleka vikosi pale Ukraine. Hata hivyo, huko ni kujitoa kafara.
Ni kuenda kuisha, wanataka waishe.
Huko ndugu yangu ni kuchoka kuishi.
Ndio,
Kwa hiyo ndugu yangu, kifupi ndio hivyo tu.
ndio.
Wasalimie ndugu zangu wa Kigoma huko.
Asante sana, asante sana.
Nimekusikia umesema unataka kidogo unione kidogo ndugu yangu.
Kwa nataka akuone. Yaani Kaberuka hii ni simu yake, na mi nimetoka kidogo pale kwake niende nikarusha kamchango.
Ndio.
Lakini unaongea na mbabe mwingine wa.